E bana, mambo si mambo tena. Kuna ugomvi mzito sana na mkubwa umezuka huko Instagram, ni kumuhusu Kajala pamoja na mwanamuziki anaenda kwa jina la Shebby Love. Shebby Love bana ameitumia picha ya Paula katika cover ya wimbo wake mpya unaitwa Kitu Kitu, jambo ambalo limemkwaza sana Kajala, huku akidai kwamba ametumia kinyume na makubaliano ama ni kwamba hakutoa taarifa. Unajua bana, unataka ufanye kitu, unataka umtumie mtu, basi omba ruhusa kwa Kajala ama kwa huyo mwenyewe mhusika ambaye ni Paula. Lakini huyu Shebby bana ameitumia hiyo picha kihivyo. Mama wa mtoto ambaye ni Kajala amechefukwa kweli kweli, amepaniki, amekerekwa na kumfuata DM Shebby na kumwambia naomba ufute hiyo picha haraka sana, usije ukaregret, usije ukajutia baadaye. Na amemwambia maneno mazito kiasi cha kwamba mpaka Shebby ameongopa na kuenda kwenye Instagram page yake na kuposti hizo voice na kutuma ujumbe wake huku akisema kwamba jamani, kwani tuna uhakika kwamba hiyo picha ni ya Paula? Eh bana, kwani tuna uhakika gani? Kwa sababu ni picha ambayo inamuonyesha Paula amevalia vazi fulani hivi kama la swimming, alafu kuna kofia imeshuka mpaka machoni kiasi cha kwamba unaona tu mwili ila sura haionekani. Sasa Shebby ametumia ngo hiyo katika kujitetea, jambo ambalo wengine wanasema yuko sahihi wengi kwa sababu sura haionekani, lakini wengine wanasema amemkosea Kajala, lakini pia amemkosea Paula. Ni ugomvi mkubwa wa kifamilia mpaka Rayvanny ambaye ni baby bana ni future husband wake Paula ameingilia kati baada ya hizo voice note, au baada ya Paula, I mean baada ya Kajala mwenyewe kumjia juu Shebby na kumwambia hayo mambo kwamba ufute sijui ufanye nini. Kuna voice note pia nyingine ya Rayvanny pia nayo imevuja. Rayvanny alikuwa akizungumza na mwanasheria, alikuwa akijaribu kuzungumza na mwanasheria na anasikika Rayvanny akisema bana, mi Shebby ni mwanangu, nimeongea naye lakini hajanijibu mpaka sasa hivi. So yule mwanasheria amesema watalifanyia kazi. Lakini Shebby kuna ujumbe ambao ameuposti kwenye Instagram page yake mara tu baada ya kuvujisha hizo voice note pia, na hajaposti tu hilo, kuna posti nyingine ambayo ameendelea. Watu walikuwa wanajua Shebby atafuta au watatulia, lakini huwezi kuamini ameendelea tena kuongeza posti nyingine huku akiendelea kupromote huo huo wimbo wake, huku akiendelea kupromote huo wimbo wake wa Kitu Kitu. Ina maana bado yeye anasimamia msimamo wake kwamba tuna uhakika gani kwamba hiyo picha ni ya Paula. Unaona? Lakini kabla sijakusomea huu ujumbe wa Shebby, kitu ambacho kinaonekana kwenye hii picha, ukijaribu kwenda kwenye Instagram page ya Paula, ukienda mpaka ukirudi nyuma kwenye June, Juni ni mwezi wa 6 tarehe 13, hizi picha zinaonekana kwenye Instagram page ya Paula, bado kabisa hazijafutwa. Na hata Rayvanny kuna siku pia aliziposti hizi picha. Ziko picha tatu. Kuna moja ndio hiyo hapo ambayo amefunika macho kabisa, yani uso na hiyo kofia. Kuna nyingine inamuonyesha tu hajavaa kofia, na kuna nyingine inamuonyesha amevaa kofia lakini sehemu ya lips hivi inaonekana, na zipo kwenye page ya Paula. Kwa hiyo ni real kabisa huyu ni Paula, kwa sababu nguo hizo hizo, picha hizo hizo, kofia hivyo hivyo, kila kitu ambacho unakiona hapo kuhusiana na Paula, hizo picha zipo kwenye Instagram page ya Paula. Na sio kwa Paula tu, Rayvanny pia alishawahi kupost hiyo picha. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana kabisa ni dhahiri, na ndio maana kuna wengine wanamwambia Shebby ili kuepusha huo ugomvi uishe, basi wewe futa tu, tafuta cover photo nyingine yoyote ile ambayo inaweza kuimpress kazi yako ama kuwavutia watu kupitia kazi yako, kwa sababu hauwezi kujua hawa ni wasanii bana, wanatafuta njia mbalimbali ili mradi tu aweze kutoka. Kwa hiyo alivyoweka hiyo wimbo wake wa Kitu Kitu, alafu akamweka pale Paula, isitoshe Paula ni miongoni mwa wadada ambao sasa hivi ama ni miongoni mwa mabinti ambao sasa hivi wako na yani wanatazamwa sana, wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo bila shaka ukiona tu hiyo cover photo ya Paula sehemu yoyote, hata kwenye kasha la movie, lazima tu utashawishika kupata kununua kwamba huku kuna Paula. Eh bana, utashawishika kusikia na kutaka kutazama na kutazama zaidi, kwa sababu unaona kabisa pale ni Paula. Paula sasa hivi amekuwa trending sana, ni mtu ambaye ana make sana headline. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo, sijajua. Lakini ukija hapa kwenye huu ujumbe wa Shebby, yeye alipost hiyo voice note na hizo namna ambavyo hapo inaonekana kabisa ni yeye Kajala ndo alimDM huyo Shebby mara tu baada ya kuona mtoto wake sasa imefikia hatua picha zake zinatumiwa vibaya.
Shebby aliscreenshot hizo then akaandika, jamani wa Tanzania na wapenzi wa mziki wangu, ili swala la mimi kutishiwa amani kisa kazi inayonifanya mimi na familia yangu tuishi, eti kisa picha ambayo haijataja mtu jina wala kudhihirisha uhalisia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, inapelekea mimi kukosa amani katika nchi yangu na kazi yangu pia. Naomba jamii tushirikiane katika hili, endapo litatokea tatizo lolote basi familia hii itakuwa chanzo. Sina nia mbaya, lakini maneno yamenipa maswali mengi na kuniacha njia panda. Hashtag temporary post, kwa maana kwamba ni post ya muda mfupi ataifuta. Kitu ambacho amemaanisha Shebby ni kwamba amejihami, lakini mbali na kujihami ni kama ameogopa kutokana na maneno makali ambayo ameyatoa Kajala kwamba usipoifuta kuna kitu kibaya, yani utareject, kwa sababu hatujui sasa kama ataenda polisi au atamfanya kitu gani, kwa sababu mtu ukishatishiwa hivyo ina maana unakuwa hauna amani. Ndio maana watu wakamwambia Shebby, ili kuepusha hiyo kesi kufika mbali na unamwona kabisa kwamba Kajala amepaniki, basi unaweza ukaifuta, kwani shida iko wapi? Lakini Shebby hajafanya kitu kama hicho. Na tumemsikia hata Rayvanny katika hizo voice note anasema kwamba amemfair Shebby, ameongea na huyo Shebby lakini bado hajamjibu, ikabidi communicate na huyo ambaye anazungumza naye, na bila shaka ni mwanasheria, akamwambia basi tutaenda kimikakati zaidi. Kwa hiyo hapa labda sheria zitafuata mkondo wake, na namna ambavyo ameongea Rayvanny ni kama tu alitaka ya mambo yaishe bila kwenda huko, na amesema kabisa huyu Kajala amepaniki, yeye mwenyewe anamjua mama mkwe wake bana, na ni lazima aingilie ugomvi kwa sababu picha iliyotumiwa ni ya mpenzi wake, alafu aliyepaniki hapa ni mama wa mpenzi. Kwa hiyo hii kesi ni ya familia. Hata Rayvanny pia anahusika katika kuiendesha kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki na anasema kabisa kwamba anamfahamu Shebby, unafahamu wanamuziki wanafahamiana. Bana. Kwa hiyo yeye Shebby amekwambia Watanzania na wapenzi wa muziki, yeye ili swala la kutishiwa amani katika kazi anayoifanya na familia yake, anakuambia eti kisa tu picha ambayo haijatajwa jina, unaona, hajaonyeshwa sura ya mtoto, haijadhihirisha uhalisia kwamba ni kweli huyu ni Kajala, I mean huyu ni Paula mtoto wa Kajala. Kwa hiyo inampelekea yeye kukosa amani. Kwa hiyo tukisikia jambo lolote limempata Shebby, basi tujue ni mipango na mikakati ambayo imepangwa kwenye hii familia kwa sababu ya matumizi ya hiyo picha ya mtoto wao. Anakwambia hana nia mbaya, lakini maneno yamempa maswali mengi. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba likitokea lolote lile, endapo likitokea tatizo lolote ile, bana, basi hii familia ya Kajala, ina maana Kajala, Paula, Rayvanny na watu wote ambao wanahusika na hii familia ya Kajala watakuwa wamehusika. Sasa kwenye comment hapa watu wengi sana wamecomment, kila mmoja na mtazamo wake. Kama huyu hapa alicomment akamwambia, huyu mama na Watanzania wengine wanaosema afute ufute ni wapumbavu. Sasa kinini kimefanya atambue kama huyo ni Paula wakati utambuzi wa mtu ni sura na sura haijaonekana? Unaona kwamba ile picha kuna kofia ambayo ilipita mpaka usoni kwamba sura haijaonekana. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinafanya mtu atambue kwamba huyo ni yeye? Mwingine hapa kamwambia, futa picha ya mtoto wa watu, acha kujitilisha huruma kiboya. Kwani hapo umetishiwa wapi maisha? Sikamaanisha atakuchukulia hatua za kisheria au unatafuta ubaya bure? Futa, maana ukikushua jamani huna bahati. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema, sasa jamii ishirikiane na wewe nini? Jamii ndio imekushauri kuweka hiyo picha, pambana mwenyewe yetu macho. Huyo hapa mwingine alicomment akasema, mbona sijaelewa. Why unatumia picha ya mtoto wa mtu bila makubaliano? Why kaka? Hapa Shebby akajibu akasema, mimi ninapofanya kazi nashirikiana na watu, so nampa mtu kazi anifanyie kitu na sijue picha ilikotokea. Kwani wewe umeona wapi jina la mtoto au mtu wa sura yake? Kwa unamuona namna ambavyo na Shebby naye amepanda design fulani hivi kama hataki kushuka. Huyu anamwambia, mbona mimi sijaelewa? Na kwa nini unatumia picha ya mtoto wa mtu bila makubaliano? Kwa nini kaka? Hapa Shebby anakuambia yeye anapofanya kazi huwa anashirikiana na watu. Yaani kuna watu wa production ambao wanamsaidia kudesign cover ili mradi wimbo wake uweze kuvutia hata kwa habari ya promo. Kwa hiyo anasema yeye amempa mtu kazi afanye, kwa hiyo hajui hiyo picha, hajui chochote kile kwamba hiyo picha imetokea wapi, na anatuuliza kwani wewe umeona wapi jina la mtoto ama sura yake? Unaona? Huyo hapa anamwambia usifute wala nini. Yeye alivyoambiwa afute mgazeti wake alomchefua Hamisa, mbona hajafutaga? Jeuri wenzie kusudi. Anyway, mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba kisheria ni kosa mzee, wala hakuna mjadala, wewe toa hiyo.
Hiyo picha wala hakuna mtu anayeweza kukutetea katika hili. Ili uweze kutumia picha ya mtu au sauti yake, lazima kuwe na mutual agreement between the two parts. Mwingine akasema sasa kwa nini utumie picha ya mtu? Si uweke picha yako ama ya ndugu yako aga. Wewe anasema futa hiyo picha, kwani shingapi? Ishu nyingine zinaepukika tu. Aliyekushauri au uje uandike hayo hakupendi na hakutakii mwisho mzuri. Futa picha, mbona simple tu, hadi usubiri likukute jambo uje kulia na watizia lo watakugeuka. Hiyo hapa anasema futa kaka hiyo picha ya Paula, kila mtu anajua, la sivyo utalilia chooni, weka ya mke wako. Huyo hapa anasema bora ufute tu, watakugeuka Watanzania hutuamini, mimi nakushauri ufute. Huyo hapa anasema kwanza afute picha ya kumchafua Hamisa wetu, najua yanauma, malipo ni hapa hapa Insta, usifute mwaya. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema jamani, mbona hivi? Kwani ile picha ya Paula alikuwa amevaa kofia? Asitusumbue naye, mbona watu wanaedit vitu kila siku? Anaweza akakana kuwa huyo mtu sio Paula, maana sura haionyeshi, ni nguo tu kusema huyo Paula na shepu ya peke yake mjini au katoboa kipini peke yake. Jamani, jamani, jamani. Huyu hapa anasema wewe kijana, hiyo picha Kajala atakushinda kesi, ni ya mwanae kabisa na uthibitisho nao. Sasa wewe umetumia picha ya mtu bila ridhaa yake wala ya mama yake. Trust me, utajua hujui kama hii ni temporary au temperature post. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Lakini Shebby mara tu baada ya kuandika ujumbe wake na kuwaambia Watanzania kwamba lolote atakalotokea basi tujue kwamba ni familia hii hapa ya Kajala ndio chanzo. Hakuishia hapo, dakika chache zilizopita nimeenda kutazama Instagram page yake. Sijui labda kwa sasa hivi kama atakuwa amefuta, ila aliongeza posti nyingine ya kuendelea kupromote wimbo wake huo huo wa Kitu Kitu pale Shebby Love produced by Naisco na ish nyingine kama hizo kutoka Kitengo Music, imepresent hiyo Kitu Kitu ambayo Kitu Kitu chenyewe sasa ndo huyo Paula anayeonekana hapo. Anyway, we mtazamo wako ni upi? Unahisi Shebby Love amefanya hajafanya makosa? Unafikiri Kajala amefanya makosa kum voice note I mean huyu Shebby na kumwambia kwamba afute kwa sababu hakuna maridhiano? Unajua bana, unapotaka kutumia kitu cha mtu nenda mwambie, muombe. Unajua hata yani ki, yani mimi ni nini? Ni kiustaarabu tunajua hata katika hali ya kawaida tunayoishi. Mtu unataka kutumia kitu cha mwenzio, iwe ni chomba iwe nini, nenda kaombe bana, naomba uniazime chujio lako la kuchujia nazi, naomba uniazime kibiriti. Sio ustaarabu unaenda nyumbani kwa mtu unafungua mlango mpaka ndani unajichukulia tu, hata kama ndo majirani, pika pakua, inakuwa si jambo la busara. Kwa hiyo hata katika haya ni sawa, ni mziki, unamfahamu vizuri Paula, unajua kabisa tena sasa hivi ni very simple, unaweza hata ukamtumia nani Rayvanny, kama wote ni mwanamuziki mnajuana bana, au huyo Kajala ungeenda mwenyewe kumface, mbona ni jambo la kawaida. Makubaliano, malipo, then jambo linafanyika. Lakini kitu ambacho amekifanya kimemuudhi Kajala na ndio maana ameamua kufunguka hivyo. Lakini Shebby naye ndo hivyo anatuambia kwamba je, ni kitu gani ambacho kinaonyesha hapo kwamba huyo ni Paula? Bana, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.